Yeza, too bad for the game. Sasa wanazengo, natumai kwamba mpo muturibu kabisa popote ambapo mnaponisikiliza kupitia Bona TV. Hii ni Bona TV. Sasa bwana, tunafahamu bidada Zuchu kwa muda mrefu kidogo hatujajua yuko kwenye mahusiano na nani. Je, jimbo hili nani ameweza kulikamatia? Nani analiongoza jimbo la Zuchu mpaka hivi sasa? Kumekuwa na hayo maswali mengi sana, wanazengo wakiuliza kuanzia kitaani mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanauliza bwana Zuchu ana date na nani? Mbona tuone hata zile kuongozana na shemeji, kwa sababu safari zimekuwa nyingi, mara Zanzibar, mara South Africa, lakini hatuoni ni nani ambaye analimiliki jimbo. Lakini leo bwana, kwenye moja ya interview Zuchu ameweza kufunguka mengi sana kuhusiana na mahusiano yake. Lakini leo Zuchu alikuwepo pale Wasafi na kwenye kipindi cha Mashamsham ambacho anafanya Juma Lokole, Idrisa Wakitaa pamoja na Dida Shaibu. So Zuchu alifika pale na aliweza kuulizwa kuhusiana na masuala ya mahusiano, sasa hivi yuko na nani, ana date na nani, na Zuchu akafunguka kwamba bwana yeye yuko single sasa hivi takriban mwaka. Hivi unaweza ukawa single hata kwa miezi mitatu minne. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, drop your comment ukaniambia kwamba unaweza na wewe ukatembelea nyota ambayo Zuchu ametembelea kutokuwa na mahusiano ndani ya mwaka mzima. Bwana Zuchu ameweza kufunguka kile ambacho wanazengo ambacho walichokuwa akiuliza kwa muda mrefu kidogo kwamba Zuchu ana date na nani, imekuwaje kuwaje. So Zuchu huyu hapa na anafunguka mchongo mzima ulivyokuwa.
Sasa hivi yapata miezi, sio miezi, sema mwaka unaweza ukawa unafika.
Kwa ulikuwa na boyfriend hapo.
Hebu piga mahesabu kutoka Ramadhani mpaka sasa hivi mwaka ushavuka hapa.
Yaani kwamba
Bila bado.
Bado. Ramadhani si juzi tu tumefunga.
Mwaka bado kwa hiyo.
No, kwa sababu Ramadhani ndo Mama Samia anaingia, yani ndo kipindi hiko.
Mwaka bado.
Kwa
Ndio kuonekana Dodoma na kiremba kimoja kizito.
Sasa naomba niulize hapo hapo.
yeah, na ile ndo ilikuwa Ramadhani.
Nauliza hapo hapo Zuchu, kwa sababu mimi ninavyofahamu ulikuwa unasema kwamba huna mahusiano, huna mahusiano. Haya mahusiano ya mwaka hapa ni muda mfupi ambapo tayari Zuchu umeshaanza muziki, ya?
No, mimi nimeanza mziki.
Tuache na ule aliyokuwa analalamika lalamika kwenye mitandao.
Achana na yule chizi.
Wera, huyu ni mwingine.
Mimi nimeanza mziki sasa hivi nina mwaka na miezi mitatu. Na mpaka natambulishwa kwenye I Am Zuchu mimi sikuwa na mahusiano. Of course unajua kuna vitu huwezi kuviclarify kama ni mahusiano. Kwa mfano zile umechat na huyu, umeenda date.
Bana, huyo ndo mwanadada Zuchu, msanii pekee kutokea pale WCB. Huyu tunaweza sasa tukasema ni msanii wa pili wa kike kutokea pale WCB. So Zuchu kama ulivyomsikia ameweza kufunguka kwamba yeye sasa hivi hayupo kwenye mahusiano takriban mwaka mzima. Na aliulizwa swali la kuhusiana na kuna mshikaji ambaye tulimuona akitrend kwenye mitandao ya kijamii akisema kwamba alikuwa na ball na Zuchu, lakini mwisho wa siku toka Zuchu amepata umaarufu nini na nini, Zuchu kama amekuwa akimpotezea fulani hivi, block limekuwa kubwa kidogo. Kwa hiyo Zuchu alipoulizwa swali hilo kuhusiana na huyo mshikaji akasema kwamba tuachane naye tu, na akazidi kwenda mbali akasema huyo ni mjinga, hebu tumpotezee. Kwa hiyo hiko ndo Zuchu alichokizungumza. Uona lipi la kuniambia wewe msikizi wangu kuhusiana na Zuchu bidada kutokea pale Usafini alivyofunguka kuhusiana na masuala mazima ya yeye kujihusisha na masuala mazima ya mahusiano. Kwa hiyo Zuchu bwana akasema hayuko kwenye mahusiano takriban mwaka mzima. Wewe msikizi wangu una lipi la kuniambia? Zuchu kweli amesema ni ukweli au ameamua kutudanganya tu ili mradi kulinda brand yake? Drop your comment kule YouTube ile nakusii. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike pia. Lakini ukitaka kutupata kwenye page za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kwa jina moja tu mwanangu. Nenda Instagram, andika Bona TV. Ukitaka Facebook, Bona TV, Instagram, Twitter pia tunapatikana kama Bona TV. Kupata mastori yote ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, media ni moja tu ambayo inakupa update zote. Hii ni BONA, Bona TV. Hii ilikuwa ni Bona Chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana, panaitwa Bona Story. Huwa tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitani pia. Sisi huwa tunaluka nazo, hatuna baya sisi ama nini? Good day wanangu.